إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mshukuru Allah, nimepata fursa hii kuzungumza na kina mama wenzangu. Kina mama wenzangu popote mlipo. Mimi leo nawaletea nasaha ya kuhusu usafi wa choo na usafi wa bafu. Choo na bafu ni alama kubwa mno ya usafi wa mwanamke, na ibada zetu tukumbuke zinaanzia huko huko chooni na bafuni. Yaani ibada zetu, kama unataka kuswali basi uelewe kwamba swala yako itaanzia kule chooni, yani ibada yako inategemea choo au bafu, kwa sababu sisi tuna sharti la swala ambalo ni twahara, na kule chooni kuna twahara ambayo inatakiwa kila mmoja aichunge, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni najis. Ukiswali navyo basi swala yako haitoswihi. Choo kinatakiwa kisafishwe kila kinapochafuka. Sisi yani mazoea ya wengi ni kwamba ni kusafisha choo asubuhi. Kama ni nyumbani kwako basi choo ni asubuhi, kama ni nyumba ya kupanga choo ni asubuhi, basi asubuhi mpaka kesho tena asubuhi. Katikati hapa hivi ina maana choo hakichafuki mama zangu. Na hii ya kusafisha choo wakati wote kinapochafuka ni kwa sababu ya kuondoa ule uchafu, lakini pia kuzuia harufu mbaya. Lakini chooni vinaingia vitu vichafu tena hatari sana kwa afya. Wataalamu wanatuambia, watu wa afya, madaktari, manesi, umeona kwamba yani bakteria wameenea sehemu karibu zote, lakini chooni ni zaidi. Kuna baadhi ya vyoo ukiingia huna hamu ya kujisaidia, chachizo za mkojo zimejaa mpaka ukutani, matope matope, maji maji, yani maji maji hayaishi chooni jamani. Kwa vipi eh? Yaani choo hakipendezi kiasi kwamba hata mtu ukiingia husikii ile ladha ya kwamba hapa ninakwenda chooni, kwa sababu hata kwenda chooni pia ni ibada. Ndio maana tukaambiwa kama Waislamu tuingie kwa dua na tutoke kwa dua, na ile ibada imewekewa utaratibu wake, hatuendi tu, umeona. Lakini sasa shida ndio inakuja, unakuta choo kina matone matone ya haja ndogo, hali kadhalika haja kubwa labda unaikuta iko juu, kama ni vyoo labda vya maji, hivi vyoo vya maji, mtu kajisaidia alafu kaacha. Mama zangu, sisi ndio tunaohusika na choo, mwanamume hahusiki na choo. Na Allah akatuambia, a'udhu billahi minashaitani rajim, waqarna fi buyutikunna, na kaeni majumbani mwenu, sura ya 33 aya 33. Kumbe tukae majumbani tuiangalie nyumba. Si rahisi mume kutoka kazini aje angalie choo, na pengine akirudi anaingia mara moja tu ajilalia mwenyewe mpaka kesho asubuhi. Lakini wewe na wanao na wale ambao pia unawalea pale ndio mnaoingia kila mara, kwa sababu mnashinda pale nyumbani. Kwa hiyo wengine choo matumizi yanakuwa yanashindikana, sijui makusudi, maana hata nyumba za kupanga unakuta ni watu wazima, lakini mtu kajisaidia pembeni, halafu akimaliza huyo aondoka zake. Huu ni msiba, ni mtihani. Kwa hiyo unakuta choo imekuwa sehemu ya uchafu. Huyu kajisaidia hivyo, na anayekuja sasa anasikia kinyaa, lakini aende wapi? Matokeo yake akifika na yeye Anajisaidia kwa tabu, huku anatema mate, labda katema mate. Mwingine naye akija anakuta kile kinyesi cha pembeni hakikuondolewa, anakuta pia kuna mate pale, na yeye vile vile anaongeza nini? Makohozi, anasikia kinyaa. Kwa hiyo choo kinakuwa ni chumba cha uchafu. Hivi ni kweli jamani, chooni ni chumba cha uchafu? Kweli chooni vinakwenda vitu vichafu, lakini si chumba cha uchafu. Sasa hali hiyo husababisha maradhi mengi, husababisha maradhi kutokana na ule uchafu unaowekwa chooni. Kila mmoja anayekuja anaongeza, kaukuta huu hauondoki mpaka kesho asubuhi. Mwenye zamu ya kudeki, kama ni nyumba ya kupanga au kama ni nyumba ambayo ina watu wengi au watoto wengi, mama amepanga zamu mpaka kesho. Lakini katikati hapa mpaka usiku kila mmoja anafanya mambo yake. Yote haya ni kazi ya mwanamke kuangalia na kufuatilia habari ya chooni ikoje na nani amechafua. Watu wengi huogopa lawama. Ogopa lawama, anaishi na mawifi, anaishi na mashemeji, na pengine tu watoto wake kawazembea. Lakini mama kama mama, ukikaa mkao mzuri, lazima utamjua anayekwenda chooni hamwagi maji ni nani. Lazima. Na huyo aliyokwenda chooni amejisaidia, chachizo za mkojo zimeenea ukutani ni nani? Lazima utamjua tu. Hata yule ambaye anakwenda chooni hatumii maji. Hey! Watoto wetu hatumii maji, mama zangu, ni mtihani. Anakwenda tu haraka haraka, huyu huyu huyu, anajisaidia, anaondoka zake. Na hasa watoto wadogo hawa, kuanzia labda darasa la kwanza, nasari, darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Chunguza hilo mamangu, chunguza hilo. Utagundua tu, we fulani we umejisafisha, njoo nikukague. Unaweza kumkuta kwa kweli hajajisafisha. Hiyo yote ni kazi ya mama. Mama yangu, nakuhusia kwamba chooni sio sehemu ya harufu mbaya. Ifikie hatua hata watu wakija kwako wasigundue choo kiko wapi, Ndiyo, labda tu waone jengo. Wakiona jengo wasema, hili jengo ni chooni. Lakini hata ndani mko sitting room, msijue kwamba choo kiko wapi. Jamani, kuna vyoo vya ndani sasa hivi. Mashallah, watu wanajenga bwana. Huwezi kujua choo kiko wapi. Lakini wengine unaingia tu ndani, yani unakumbana tu na harufu. Unajua humu ndani mna choo na kuna mtu ameingia haja flash. Mama uko wapi mama? Mwanamke mwenzangu uko wapi mwanamke mwenzangu? Nyumba yako yatakiwa inukie, sio inukenuke. Mumeo atakiwa akifika mlango wake wafahamu haya mapua haya yapate kunusa harufu nzuri. Kwa hiyo tujitahidi sana sana sana. Lakini leo hii mimi naomba nionyeshe njia nzuri ya kukifanya choo chako kinukie, kisinukenuke. Kwanza tunatakiwa kusafisha kila mara, Kutegemeana na matumizi, tusisubiri asubuhi. Hali kadhalika tunatakiwa tutumie vitu vya kusafishia, mfano deto. Jamani, deto ni kitu ambacho kinaeleweka na watu wengi sana. Deto haina ugeni katika masikio ya kina mama. Naona, naomba nionyeshe mfano hapa nipate kueleweka vizuri katika somo letu. Deto ni hii hapa. Hii ndio deto. Bei rahisi. Umeona? Deto hii. Hii deto unasafisha kwanza, hii ni dawa inaua wadudu, bakteria waliomo humo ambao pengine husababishwa na matumizi mabaya ya choo. Umeona? Kichocho. Haya, tunakuja fungus za aina mbalimbali.
Deto hii ni dawa nzuri sana, lakini ina harufu yake. Japo si harufu nzuri sana, lakini harufu yake haichoshi. Kila mtu tu akija anajua humu choo kimesafishiwa na deto, harufu hutoisikia. Mama zangu, tuna sabuni. Ujasiriamali jamani, Tanzania sasa hivi tunamshukuru Allah, kina mama wamecharukaje, kila kona utakayopita sabuni. Na hii sabuni utengenezwaji wake hutengenezwa na marashi ya aina mbalimbali. Jamani, sabuni hizi bei rahisi, 500, 1000 tu. Naona, tumia sabuni hii, choo chako kitakuwa kizuri. Hali kadhalika tuna dawa hii hapa. Hii dawa hii yajulikana, hii dawa hii ni dawa ya mende. Hii ni dawa ya mende ambayo inauzwa bei rahisi, 500, 1000. Inanukia, inakata ile harufu mbaya. Jamani, kuna kitu kinaitwa toilet balls. Toilet balls hii ni kidude fulani hivi ambacho kinatoa harufu nzuri. Wakining'iniza tu pale, kuna msumari chooni, kwa kweli kila ukiingia ni raha. Harufu nzuri sana. Bei rahisi. Nenda kwenye maduka yanayoitwa super, yani supermarket. Supermarket unaipata hii toilet ball. Kwa hiyo vyoo vyetu vitapendeza, nyumba zetu jamani zitang'aa. Baada ya kuona choo, naomba nidodose kidogo kwenye bafu. Bafu linatakiwa liwe safi kila wakati. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna ila nadhif. Islam ni usafi, basi jisafisheni, hatoingia mmoja wenu peponi ila aliye safi. Jamani, usafi huu umekusudiwa usafi wa moyo. Tunaanzia moyo na mwili na mahala tunapokaa na mahala tunaposwalia na mahala tunapolala na nguo zetu. Unaona? Tunapolala na nguo zetu, lakini hali kadhalika chooni. Kama nilivyoanza, jamani, ibada zetu zinaanzia chooni. Mtu akitoka chooni na chachizo za mkojo miguuni, basi ujue anazieneza mpaka ndani, hata ungedeki. Tayari huyu kaeneza mkojo, na wewe ukideki unaeneza mkojo. Na huu mkojo sio kwamba eti hauonekani. Kama hivi vitoto vyetu hivi vijukuu wengine, unaona kabisa ameenda tena akasimama wima, na hasa watoto wa kiume. Kwa kweli mtanisame, watoto wa kiume wajukuu zetu wanaenda tu wamesimama. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallama kalifundisha namna ya kukidhi haja, ambapo hilo ni somo tena jingine. Lakini leo tuishie hapo kuonyesha kwamba jamani, tunaweza tukatoa najisi chooni tukazileta ndani, deki utakavyo deki, lakini kumbe kuna najisi ilitolewa kule ikaja huku ndani. Kwa hiyo na wewe unazidi kufanyaje kuisambaza. Na pengine mtu anakuja pale kwenye kapeti la mlangoni ndo anaifuta pale, anaingia zake ndani. Kwa hiyo bafu latakiwa liwe kavu wakati wote. Bafu litapendeza, yasiwepo majimaji. Jamani, unakuta watu bafu lao wanakata visabuni, wanakata yani visabuni vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa kile kisabuni kile muda mfupi kimeisha, kikiisha kinateleza, kinadondoka, kikidondoka haokoti kile kisabuni. Mwingine kuja kuokota anasikia kinyaa. Sababu gani? Sababu bafuni kuna majimaji yasiyoisha. Na kwa nini kuna majimaji? Pengine ni ujenzi, jinsi lile tundu la kupitishia maji lile lilivyojengwa, lilijengwa flat. Kwa hiyo inabidi sasa uchukue tena ufagio, ufagie fwa fwa fwa. Sasa mwingine tu anaoga huyo kaondoka zake, unaona. Lakini ni nani mfuatiliaji kama sio wewe mama, mwanamke mwenzangu?
Lakini kuna baadhi ya watu wanapenda kwenda haja ndogo bafuni. Jamani, huu ni mtihani. Halafu yale majimaji bado yapo. Halafu huyu anakuja anaweka ndoo yake pale, anaoga. Matokeo yake sasa, ile ndoo yake ile ni ndogo na yale majimaji yapo pale. Ina maana yale majimaji yameungana na haja ndogo ambayo kaiacha huyu mtu. Mwisho wa siku sasa we unaoga, yale maji ya chini yale yanarukia na unayaona kabisa hivi. Na ukiyaona hivi unajua hamna, haya maji haya si salama. Lakini bado mtu anajikaza tu, anaoga tu, anaoga. Jamani, Allah katuuliza, afala yaqilun? Je, hamna akili? Unaona? Lakini baadhi ya mabafu ndugu zangu kina mama yana mawe. Lakini pia ule mfereji wa kupitishia yale maji yaende kule kwenye sehemu husika, mfereji ule ulishaganda, maji yanatuama mpaka unakuta wadudu wadudu wale weusi wale wanatembea tembea. Sababu gani? Sababu kuna maji. Kwa hiyo hapa tumegundua kwamba inatakiwa kutafuta njia ya maji. Kama ni bafu limewekewa tiles au simenti, yapendeza jamani, tuwasimamie mafundi. Mafundi waelekezwe, kuwaachia mafundi wanajenga, sisi hatupo, ni mtihani. Hapo mafundi kwa kweli usiposimama wanakuzidi akili. Hapa pima maji hapa, nimepima mama, nimepima baba, mzee, mzee nimepima hapa. Unaona? Haya maji yanaenda, wakiondoka oga sasa. Maji yanakwenda pole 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 pole, na ukizidi kuoga yanatuama. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa sana. Mabafu yetu yanatakiwa yawekewe slope pale kwenye lile tundu. Lakini pia bafuni panatakiwa kuwe na sehemu ya kuwekea sabuni. Hey jamani, si kuna ukuta? Tutafute visoap dish vizuri tu, vipo vinauzwa. Unaona, fundi anakuja anakuwekea vizuri kwenye ukuta. Lakini sabuni jamani zinawekwa kwenye makopo na mtego wa kuogea humo humo kwenye kopo. Basi ukishaoga ule mtego ule ni mbichi na sabuni inawekwa humo humo. Sabuni inashinda kwenye mtego, na mtego labda hukukung'uta, haujakauka vizuri. Unaona? Huu ni mtihani. Unaona? Ni mtihani mkubwa sana. Umeona? Matokeo yake sasa tunafanya israfu ya sabuni. Ukija kuishika tena sabuni au labda mwingine akiishika imeroana kabisa. Kwa hiyo yapendeza tuweke soap dish kwenye ukuta, soap dish ambayo inapitisha maji. Haya, tuangalie tena swala jingine. Hivi unaogaje wakati choo umekisikia kina harufu ya mkojo, harufu ya haja ndogo jamani? Nayo ni najisi. Kuna njia moja nzuri sana ambayo tutaiona mwisho kabisa wa hili somo letu, ili tupate kujifunza pia, kwa sababu yawezekana ukashindwa kuwa control watu wote, na pengine nyumba ni ya kupanga, na pengine una wageni wengi. Kuanza kumuelimisha kila mtu, kumuelimisha, kumuelimisha, na mtu kuja kuelewa ni kazi kweli kweli. Unaona? Hivyo basi yapendeza tujenge kinguzo ambacho kinaweza ndoo yetu ikakaa juu kuzuia yale maji ya chini yasifanyeje, yasirudi tena kwenye ndoo ya maji masafi yale unayooga. Unaona eh? Lakini bado yalazimu kusafisha bafu. Tulisafishe bafu, tujitolee kuifanya hii kazi, lakini mama ndiye msimamizi mkuu. Hai, habari ya kutupa sabuni. Jamani, hizi sabuni hizi zinaleta utelezi kiasi kwamba mtu unaweza kuanguka bafuni ukavunjika chochote kile ambacho unaweza kuvunjika. Sasa tusiwe wasababishi wa hilo. Naona?
Bafu linatakiwa lipendeze. Ifikie hatua jamani, tunaoga sisi wenyewe tunasikia raha katika kuoga. Ukuta wa bafu. Ukuta wa bafu wengine ukuta mzuri una tiles, lakini unakuta yani madoa madoa. Sasa unashangaa haya madoa ni ya nini? Mapovu mamangu, mapovu. He, hivi jamani watu wanaogaje? Haya, potelea mbali. Labda umeoga kwa nguvu sana, umeona ulikuwa unajisugua, una uchafu mwingi, haijalishi. Kwa nini bafu alisuguliwi kwenye ukuta? Kila unayemuona anasugua bafu, yeye anasugua chini tu. Na huu ukuta, jamani, huu ukuta ulijengwa sio ukuta wa kuchafuliwa. Huu ukuta umejengwa uendelee kuwa msafi kama ulivyojengwa. Umeona? Makusudi ni kuleta ladha ile, kupendezesha. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuangalia mabafu yetu. Haya, mama zangu, jamani, tuwaambie waume zetu, na huu ni ujumbe kwa waume zetu, watuwekee vitu vya kuning'iniza nguo zetu. Unaona kitu kama hiki. Kitu kama hiki ni kitu rahisi sana, 2000 tu. Umeona? 2500, sana sana 3000. Kitu kama hiki. Kitu hiki kinapigiliwa pale kama kwenye mlango au kwenye ukuta, zile nguo zinawekwa pale. Kuna tatizo pia la nguo kudondoka kwenye mabafu ambayo ni machafu, ndo kama hivyo mtu alijisaidia. Sasa mtu anafika anachojua nguo zake kidogo, nguo imemdondoka. Mwisho wa siku ile nguo inapata najisi, naona. Na kama hajui anaivaa hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo waume zetu tunawaomba wajitahidi. Lingine ujumbe kwa waume zetu. Waume zetu tunawaomba wajitahidi pia kututengenezea mabafu na vyoo. Kina mama kusafisha bafu na choo, pengine mtu anaona hii ni shida, choo chenyewe kiko hivi, unaona, mlango wenyewe shida, na pengine mlango ni wa bati. Haya, yale mabati hata ukiweka nguo vile vinyuzi nyuzi vinashika nguo. Kwa hiyo hata ile ladha, yani ile hamu naona ya kusafisha choo na bafu huwa wakati fulani inaondoka. La sivyo basi hata ile misumari ya kutundika nguo, alimradi nguo zetu ziwe salama tunapokwenda bafuni kuoga au chooni. Na wengine pia huchanganya choo na bafu humo humo, haijalishi, ni usafi wa mtu tu, usafi wa mtu. Bado hatujazuiwa kuogea chooni, naona lakini nakumbusha ndala, jamani, ndala za chooni, utakuta kweli kuna ndala nyeusi tangu zimenunuliwa hazijasafishwa. Haya, hiyo ndoo, alhamdulillah, wengine wana mabomba, wengine wana ndoo. Na hata kama mtu ana bomba pia ana ndoo kuzuia israfu ya maji. Kuna watoto wadogo huwezi kuwa control. Akifika mashoga zangu wajukuu, anafungulia maji huku mama ndo anashuka, nani huyo? Funga hayo maji wewe. Tayari bili hapo ishaongezeka. Kwa hiyo jamani, ile ndoo ile inatakiwa ioshwe kama zinavyokoshwa ndoo nyingine. Hey, mamangu, ndoo ioshwe na kila kikombe chake unakuta kikombe cheusi, tena kikombe mpaka kimeteleza. Kwa nini? Kwa sababu kinashinda ndoo, yani ndani ya maji na kinalala ndani ya maji. Halafu ndio mtu anakuja anachota anajisafisha. Kwa hiyo nawaomba waume zetu, vijana wetu kama sisi wenye watoto, ujumbe huu wafikie kwa kweli, waangalie habari ya chooni. Swala zetu zinaanzia chooni, Tuelewe twahara ni sharti la swala. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Namuomba Allah awajalie kwa huu ukumbusho kuzingatia ili tuweze kuwa na salama katika afya zetu, lakini pia swala zetu ziwe sahihi. Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.